Asante kwa mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, kwa wema wake na fadhili zake kwa siku hii nzuri. Kumekucha, kumepambazuka. Tulipokee neno la matumaini majira haya ya asubuhi. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 14. Najua ya kuwa kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kupunguza kitu, naye Mungu ameifanya ili watu wamchao wapate hizo baraka. Bwana alibariki neno lake asubuhi njema kabisa. Kazi aliyeanzisha Bwana lazima itatimia. Kazi aliyeanzisha Bwana lazima itafanyika, haitaweza kukosa kufanyika. Hiyo yamaanisha mipango ya Mungu kwa ajili yako itafaulu. Alichokipanga Bwana kitatimia. Yawezekana pengine muda unasonga, vitu vinaonekana ni kama vinaisha, ama miaka inasonga na inaonekana ni kama ya kwamba ni kama unapoteza muda, lakini nakutia moyo majira asubuhi kwa habari ya neno la matumaini. Hakuna kazi aliyeanzisha Bwana itakosa kutimia. Kazi aliyeanzisha Bwana kwa ajili ya jamii yako itatimia. Kazi aliyeanzisha Jehova kwa ajili ya ndoa yako itatimia. Kazi aliyeanzisha Bwana kwa ajili ya familia yenyu itatimia. Hakuna kazi aliyeanzisha Bwana itakosa kutimia. Nasema hivi, najua ya kwamba kila kazi aliifanya Mungu itadumu milele. Haiwezi kuzidi kitu wala kupunguza, itadumu milele. Kuna vitu vilivyoanzishwa na wanadamu vikapita, lakini kilichoanzishwa na Bwana kitadumu milele. Kuna vitu vingi vilivyoanzishwa na wakuu na waliokuweko, na baada ya wengine kuingieko wakavitoa vitu vile, lakini Bwana angali mwaminifu kwetu, anatuahidi kwamba kazi aliyoanzisha itadumu, haitapita, itakuweko milele. Nasema mbingu na nchi zitakapopita na vitu tunavyoviona pengine vitakapopita, lakini wao wanaomtumainia Bwana watadumu milele. Tumaini letu tuweka wapi? Majira asubuhi nasema mtumainie Mungu, mfanye kuwa tumaini tosha maishani. Mwite Mungu, mfanye kuwa tegemeo na kimbilio maishani, ya kwamba kile unalolianzisha likatimie na utukufu wa Mungu ukainuliwe. Umeanzisha mjengo umekwama, tangaza katika habari za Mungu wa Israeli, mjengo ulioanzisha unasimama tena. Ulianzisha kazi, kiwango cha kazi hiyo kuonekana imesimama. Natangaza Mungu wa Israeli katika wema na fadhili zake, kazi hiyo inaanza tena kusimama. Umetamani kusafiri nchi za ng'ambo na umejaribu sana, vitu vimesimama, ni kama hali imefika mwisho. Majira ya asubuhi natangaza katika habari za watu walioinuliwa, Bwana fungua milango ya wewe kusafiri nchi za ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Unatamani kusafiri ngali, Mungu yu pamoja nawe na wema na fadhili zake ziko pamoja nawe. Atakulinda na kulinda katika hatua zako zote na kukufanya chombo cha baraka. Katika habari za neno la matumaini asubuhi hii, najua kwamba kila kazi aliyoifanya Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuzidi kupunguzwa wala kuongezeka, lakini kilicho cha maana, Bwana ataitimiza kazi hiyo na kuisimamisha katika viwango vilivyo vya baraka sana. Je, ni jambo gani ulioanzisha unaona ni kama aliendelei? Majira ya asubuhi, amka, endelea kuwa mtu wa maombi, jama katika maombi, mwite Bwana katika sala zako zote, naye atatimiza unayoyahitaji. Unataka nini Bwana akufanyia? Simama wima mbele za watu na kusema, yupo Mwokozi, mfalme wa amani, aliyonisaidia toka jana akanilete leo, ni mwaminifu na hata niendako atanifikisha kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Bwana Mungu akusaidie katika habari za neno lake. Hakuna jambo linalomshinda Jehova, mambo yote yanawezekana. Hakuna jambo linalomshinda Bwana wa majeshi, mambo yote ni maaminifu.